Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Wa 103.3 na kusalimu katika jina la Yesu pitalo majina yote. Nikusalimu katika jina la Yesu pitalo majina yote. Karibu na kipindi kizuri, kipindi cha vijana tuzungumze, kinachoanza pale majira saa 11 hadi pale majira saa 12 jioni ndani ya studio Konami. Langu jina linaitwa Nehemia Katabila, ni mtoto mama Nei, mtoto mama Neema. Nikukaribishe ndani ya kipindi kizuri. Tunakutana hapa tukiwa vijana wenye rika miaka ya 18 na kuendelea. Tunakuwa tuko mahali hapa kuhakikisha tunazungumza ya kwetu kupitia ndani ya 103.3 ya kipindi cha hapa kwa siku ya leo kiko chini ya udhamini wa kanisa la EAGT Mlima wa Utukufu Butimba kwa mchungaji Rosi Miringa. Ni mtumishi wa Mungu wa kweli, hatumii mafuta, hatumii maji, hatumii chumvi, bali anatumia jina la Yesu. Kanisa la EAGT Mlima wa Utukufu Butimba linapatikana pande za Butimba, mtaa wa Ziwani, karibu na bwalo la magereza. Nikutajia ratiba zake za ibada. Siku ya Jumatano kuna ibada pale kanisani kuanzia majira saa 10 mpaka majira saa 12 jioni, na siku ya nikigusia siku ya Ijumaa pia kuna ibada kuanzia majira saa 10 mpaka pale majira saa 12 jioni, na Jumapili kesho kuna ibada pale kanisani kuanzia majira saa 3 hadi pale majira ya saa 7 mchana. Mungu mwaminifu, niko hapa na vijana wenzangu watawasalimia. Anaitwa nani, kutokea wapi? Naanza na brother hapa. Karibu uweze kuwasalimia wasikilizaji kwa majina ya kwako.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa mtumishi wa Mungu Raymond Lomward Luangwa. Niko hapa jijini Mwanza, ninatokea kanisa la EAGT Buziruga kwa mchungaji Simon.
Asante sana, karibu tena brother tena.
Asante. Kwa majina naitwa Brother Emmanuel Shadrack Kimaro, natokea Majengo Mapya EAGT kwa Pastor Onesmo Joseph.
Asante sana, karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu.
Asante. Majina yangu naitwa Ernest Lengela, ni mtumishi wa Mungu kutoka EAGT Buzuruga.
Endelea. Asante, karibu brother.
Naitwa Pastor January Francis, natokea EAGT Butimba. Asante.
Rudia tena.
Naitwa January Francis, natokea kanisa la EAGT Butimba chini ya mchungaji Lozi Milinga.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Tuko mahali hapa kama ulivyosikiliza, yupo mtumishi wa Mungu January, yuko mtumishi wa Mungu Raymond, yuko mtumishi wa Mungu Emmanuel, yuko mtumishi wa Mungu Ernest. Tuko nao mahali hapa tukizungumza ya kwetu mazuri kupitia 103.3 Living Water FM mzima kwa watu wote. Ninaanza na mada ambayo tumeizungumzia siku ya leo. Mada inasema kwa nini ndoto nyingi za vijana hazifanikiwi? Kwa nini ndoto nyingi za vijana au maono mengi ya vijana ambao wanayopanga mengi ya maono yao au ndoto zao hazifanikiwi? Shida iko wapi? Tutazungumza msikilizaji wote kwa pamoja kupitia 103.3. Utaweza kumsikiliza kila mmoja mmoja, na huko uliko utajua kwa nini ndoto zako hazifanikiwi, shida iko wapi. Naanza na mtumishi wa Mungu Raymond, karibu sana uweze kutuambia kwa nini ndoto nyingi za vijana huwa hazifanikiwi, shida iko wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali ya yote namshukuru Mungu kupata neema ya kufika mahali hapa, na somo tulilonalo au mada kuu tulionayo katika kipindi chetu ni kwa nini ndoto za vijana wengi hazitimii. Na tunapozungumza kwa habari ya vijana ni kukadiriwa kwa umri wa miaka 18 mpaka miaka 45. Na tunapowaza kwa swala la ndoto za vijana, ndoto kama ndoto ina tafsiri kubwa sana kwa upana wake. Ndoto ina tafsiri kama maono, ndoto ina tafsiri kama wazo, na ndoto pia ina tafsiri kama kusudi au mapenzi ya Mungu. Sasa tunapozungumzia kwa nini ndoto za vijana wengi hazitimii, ziko sababu nyingi, kwa sababu tafsiri ya ndoto au maono au wazo au kusudi ni picha ya jambo lolote unaloliona mwisho wake tangia mwanzoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndoto au maono ni picha ya jambo lolote unaloliona mwisho wake tangu mwanzoni. Sasa tukiangalia kile kitabu cha Yeremia 29, kitabu cha Yeremia 29, Biblia inasema Yeremia 29 na ule mstari wa 11. Biblia inasema kwamba ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kwa hiyo tunapozungumzia ndoto ni kitu au picha ya jambo ambalo linaonyesha mwisho wake mwanzoni mwake. Kwa mfano tukitoa mfano wa mafundi wa ujenzi. Fundi wa ujenzi au mtu ambaye ameplani kwa lengo la kuhakikisha anajenga nyumba, akienda kwa mtu wa kumdesignia ile nyumba, ana uwezo wa kukuonesha picha ile nyumba hata kabla mtu hajahamia, akakwambia kitanda kitakuwa kinakaa hapa, parking ya gari itakuwa hapa, garden itakaa hivi. Anakuonesha ile picha ya lile jengo aliloplani kujenga hata kabla halijajengwa. Hiyo ndio inaitwa ndoto au wazo au kusudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa chanzo cha maono yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chanzo cha maono yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Kitabu cha Ayubu, kiangalia kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu ile sura ya 33 na mstari wa 4, Biblia inasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi unipa uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi unipa uhai. Lakini tukiangalia hiyo Ayubu 32 na ule mstari wa kitabu cha Ayubu 32 mstari wa 8. Ayubu 32 mstari wa 8, Biblia inasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Kwa hiyo tunaona chanzo cha maono ni au chanzo cha ndoto kinatokana na Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu, ndani ya mwanadamu aliachilia pumzi yake. Na ile pumzi ya mwanadamu inampa mtu uwezo wa kuwa na akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini ndoto za vijana wengi hazitimii? Pointi yangu iko kama ifuatavyo: ni kutokusikiliza sauti ya Mungu anapokuwa anakusemesha au kukueleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu chanzo cha ndoto kinatokana na Mungu mwenyewe. Chanzo cha maono kinatokana na Mungu mwenyewe. Mungu ana uwezo wa kukupa mawazo, kwa sababu amesema anayajua mawazo anayotuwazia ni mawazo yaliyo mema wala si mabaya. Na ukisoma kitabu cha Isaya kinazungumza kwa habari kwamba Mungu anatangaza mwisho wa jambo tangu mwanzoni mwa jambo ili kusudi lake lipate kutimia. Kwa hiyo kila mmoja na imani kwamba aliumbiwa kusudi la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikatoa ushuhuda huu ukawasaidia vijana wengi ambao wananisikiliza kwa sasa. Kuna wakati fulani nilikuwa nimepanga lengo la kufungua maabara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo la maabara nilipokuwa nimelifungua, nikaenda mbele za Mungu kwa njia ya kuomba. Kaendelea kumsihi Mungu, hivi mawazo yako ni nini? Kweli mimi nimewaza kufungua maabara. Lengo la maabara baadaye nje nimiliki hospitali kama kijana. Lakini nilipoendelea kuomba na kuendelea kukaa kwenye michakato ile, ilipofika wakati nikaanza kuona ndani mwangu mimi ninakosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndani yangu mimi ninakosa amani ya juu ya kile kitu ambacho nakifanya. Ndio maana nimesema chanzo cha ndoto kinatokana na Mungu mwenyewe. Nilipoanza kumshirikisha Mungu kwa ajili ya ile ndoto ambayo nilikuwa naiwaza, mawazo nilikuwa nayawaza, ndipo Mungu sasa akajifunua, akafunua uaminifu wake kwangu, kitu gani anachokiona ninaweza kufanya. Kwa hiyo
Asante. Asante mtumishi, tutaendelea tena. Karibu sana mtumishi wa Mungu January.
Amina.
Ya, karibu.
Amina. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru kwa aliyetangulia, ninaungana naye kwa asilimia zote 100. Lakini ambacho nataka niongezee, kuna somo ambalo nina muda mrefu nalifundisha, linasema ulimwengu wa kiroho na hatima ya mwanadamu. Ninaamini kwamba kila mwanadamu anapozaliwa duniani, Mungu ameshamaliza habari ya maisha yake. Utaitwa nani, utatoka wapi, utafanya kazi gani, kila kitu Mungu ameshamaliza. Ile ile Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5 panasema, kabla sijakuumba nalikujua, sijakutoa kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Sasa kabla sijakuumba nalikujua, manake Mungu anaumba ambacho tayari anakijua. Kwa katika ulimwengu wa kiroho tayari kila mtu ana maisha fulani na ana kazi tayari na ana familia tayari na ana kila kitu. Sasa shida ni kwamba ulimwengu wa kiroho wa giza unaweza ukamuona mtu ukaona taarifa zake hata kama ni miaka 500 hajazaliwa, hata ni kama miaka 1000 hajazaliwa. Kwa mfano kwenye Biblia kitabu cha Hesabu Yule mchawi anaitwa Baramu alimuona Yesu miaka zaidi ya 3000. Anasema ninamuona lakini sio sasa, namtazama lakini si karibu, nyota itainuka katika Israeli. Ni mchawi lakini anaona atakayezaliwa zaidi ya miaka 2000. Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho unaweza ukamuona mtu na ukamuathiri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba moja ya sababu kubwa inayofanya ndoto za vijana zisitimie ni ulimwengu wa kiroho wa giza unataki maisha ya vijana. Amen.
Asante, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nishukuru sana kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupa kusema na vijana wenzetu, lakini pia na jamii kwa ujumla. Mimi naomba niongezee kitu kidogo kwamba tunaposema kijana inatofautiana na tamaduni na desturi za mahali kwenye jamii ambayo imezunguka sehemu fulani. Kwa mfano kwa Tanzania tunaweza tukasema kijana anaanzia miaka 18. Hiyo ni utaratibu wa kisheria. Lakini kiuhalisia ukienda sehemu nyingine unakuta kijana anaanzia miaka 13 au 14. Kijana maana yake ni stage au hatua ya ukuaji iliyopo kati ya kutoka utoto kwenda utu uzima. Hiyo ndo maana nyingine ya ujana. Lakini pia nije kwenye maono. Maono ni nini? Maono ni picha mtu ambaye anaiona kwenye fikra zake itakayotokea baadaye. Kwamba hiyo anaiona kama ni picha mwanzoni, lakini baadaye itavaa uhalisia, itatukia kama uhalisia wenyewe. Na niongezee kitu kingine kwenye utangulizi huo kwamba maono huwa yaanzia mtu akiwa kijana. Maono yanaanza mtu anapotoka tumboni kama alivyosema pastor hapa. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakuta nyumbani mtoto anachezesha makopo, anapika pika, anaendesha gari, anatengeneza ndege. Hayo ni kitu ambacho baadaye kitakuja kutokea. Na kwa kujua ni kwamba jamii yetu ingetamani au ingejifunza kuelewa maono ya mtu anapokuwa anafanya kitu. Kwa sababu moja ya changamoto ambazo zinasababisha vijana wasitimize maono ni jamii iliyowazunguka kushindwa kuelewa maono yao. Kwa hiyo mazingira yaliyowazunguka ni kushindwa kuelewa maono yao. Kwa mfano, mtoto anazaliwa, unaona ana taratibu fulani za kuwa kama mwanasheria. Lakini mzazi baadaye anataka ampeleke kwenye masomo ya sayansi. Tayari huyo mtu atakuwa ameharibiwa ndoto yake. Kwa hiyo maono huwa hayaanzi tu mtu akiwa kijana. Maono yanaanzia huku kwenye familia tangu mtu akiwa mtoto. Lakini naomba nisome andiko moja kwenye kitabu cha Mithali 29 na ule mstari wa 18. Biblia Takatifu inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikaye sheria. Nataka nianze EAA 29:18. Pasipo na maono watu waache kujizuia. Maana yake nini? Maono ni dira na ramani inayomuonyesha mtu mambo yajayo. Kwamba mwandika Mithali huyu anazungumza katika hekima yake. Anasema pasipo na maono watu waache kujizuia. Kumbe maono yanakuguide, yanakuelekeza wapi unabidi uende na wapi unabidi ufike. Lakini pia maono haya huwa yanamfanya mtu kuna vitu avifanye na kuna mtu vingine asivifanye. Kwa mfano namwangalia Yusufu. Yusufu alikuwa amepata maono, amepata ndoto ya kwamba atakuja kuwa mkuu. Atakuja kuwa mtu mzuri kwenye nafasi ya uongozi. Kwa hiyo akijua hiyo maono yaliyokuwa ndani ya fikira zake na fahamu zake na akayashika, hakuweza kumtenda Mungu dhambi. Ndio maana unaona anajibu anasema, nimtendeje Mungu ubaya namna hii, nimkose Mungu? Kwa hiyo kumbe ni andiko hili hili la kwamba pasipo na maono watu wache kujizuia. Lakini mtu akiwa na maono lazima atajizuia. Mtu akiwa na maono ya kutaka kuwa profesa, kuwa daktari, uwe na uhakika huyu mtu atakuwa anakomaa. Kuna nguvu ya ziada atakuwa nayo itakayomuelekeza mpaka afikie kwenye hilo eneo. Kama mtu anataka kuwa mwanasheria mzuri, lazima atakaza, atasoma. Kwa hiyo maono, kama vijana lazima mtu akiwa na maono utamjua. Mimi nikutana na kijana nitajua huyu ana maono, huyu ana maono. Na ndio maana utashangaa mtu anamwambia huyu anafanya vile kwa sababu hana maono. Kwa nini? Ili andiko la kwamba mtu kama hana maono anaacha kujizuia. Unaonaje kijana anaamka asubuhi anakwenda kwenye vijiwe vya karata. Anapiga karata tangu asubuhi mpaka jioni. Unaonaje anakunywa kahawa tangu asubuhi mpaka jioni? Kwa nini? Hana maono. Kwa hiyo kama kijana wangekuwa na maono, maana yake inampa dira na ramani ya kula anakotakiwa kwenda.
Asante. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Yeah, asante sana ndugu Mtangazaji, kama nilivyojitambulisha, naitwa Emmanuel Shadrack Kimaro kutoka Majengo Mapya EAGT, na pia na mimi nimejaribu kudadavua mada hii kama jinsi inavyosema kwamba kwa nini vijana wengi kwa sasa hawafikii yale maono au malengo au ndoto za maisha yao. Nimejaribu kwanza kutafsiri kwanza maana ya neno maono. Maono ni mipango ya mtu kwa maisha yake. Ni mipango ya mtu kwa maisha yake. Na neno hili maono katika Biblia limeonekana kama mara 79. Na kwenye kitabu cha Danieli ndio limetokea mara nyingi sana. Kwenye kitabu cha Danieli limetokea mara 19. Na mtu anaweza kuwa na maono ya aina mbalimbali. Mtu anaweza kuwa na maono ya kuwa daktari, maono ya kuwa pilot, maono ya kuwa mkurugenzi, mfanyabiashara, mwalimu, mwandishi wa habari, mtumishi, rais, ili mradi tu ana ono fulani katika maisha yake. Lakini pia mtu hawezi kuwa na maono ya kuwa mchawi, au hawezi kuwa na maono ya kuwa mwizi au jambazi au jasusi na kadhalika. Na tunaangalia pia chanzo cha maono kama alipotangulia kusema mnenaji mwanzoni. Mimi nimeandika kuna vyanzo viwili vya maono. Moja, kuna chanzo cha Mungu kama alivyosema mtumishi Yeremia 29:11 kwamba Mungu anasema nayajua mawazo nayo wawazia ninyi, si mawazo mabaya, ni mawazo ya amani. Kwa hiyo chanzo cha kwanza cha maono ni Mungu mwenyewe. Lakini chanzo cha pili cha maono ambacho mimi nimekidadavua ni mtu mwenyewe. Mtu anaweza kuwa na maono ya maisha yake kwa yeye mwenyewe anavyojiona. Tukiangalia katika kitabu cha, naomba niangalizie kitabu cha Methali sura 23 mstari wa 7, tutaona hapo Methali sura 23 mstari wa 7.
23.
Unaweza kanisomea kama vipi?
Kwa mpumbavu hekima.
Methali 23 mstari wa 7.
Okay. Biblia inasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mwenyewe mtu anavyojiona ndivyo alivyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu anaweza kuwa na maono kulingana na yeye mwenyewe jinsi anavyojiona. Na maono pia huwa yanazingatia uwezo wa mtu, uwezo wako wewe. Kwa mfano una maono ya kuwa mfanyabiashara, lakini kumbe wewe hauna talent au kipawa cha kuwa mfanyabiashara, kumbe wewe ungekuwa pilot. Kwa hiyo maono pia yanazingatia uwezo wa mtu na pia na upendeleo wa mtu, kile kitu unachokipenda ama kitu unachovutiwa nacho. Na niende sasa moja kwa moja kwenye mada. Mada inasema kwa nini vijana wengi kwa sasa wanaweza wasiafikie maono yao. Mimi pointi yangu ya kwanza ambayo nimeanza kuichambua inasema ni kutokuzama katika maombi. Kutokuzama katika maombi. Kuzama ni kumtafuta Mungu kwa kina. Kumtafuta Mungu kwa kina na kukaza, kwa kusisitiza mbele za Mungu, kama ni kwa kuomba, kama ni usiku na mchana. Mathayo, ukisoma Mathayo 7:7 hapo inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwenye vitabu vingine inasema endeleeni kutafuta nanyi mtaona, endeleeni kubisha, endeleeni. Unaona? So kadri unavyoendelea kuzama, manake ni kusonga mbele katika kuomba. Hata ukiangalia maombi ya kufunga, wakati mwingine ili kuonyesha msisitizo, unaweza ukafunga, ukaomba. Ukiangalia Mathayo 17:21 inasema namna hii haitoki. Kwa nini haitoki? Kwa sababu hujaweka userious, hujazama katika maombi, haujaingia katika maombi ya kufunga, hujamuomba Mungu, na pia kuweka maombi ya bidii katika maisha yako kama inavyosema Yakobo 5:16 kwamba maombi ya bidii ni moja kati ya njia ya kuwafanya vijana wafikie katika malengo. Na mtu ama kijana anapozama katika kumuomba Mungu, hapo ndipo Mungu atakapomuonyesha yule mtu ukweli wa maono yake. Kwa mfano, mimi nilikuwa na maono ya kuwa dereva mzuri sana wa gari, lakini naona kama maono haya hayafanikishiki. Napozama katika maombi kwa muda kwa kina, ndipo Mungu anaweza akanionyesha kwamba sasa ono ambalo ameliweka juu ya maisha yangu sio hili bali ni hili. Yes.
Asante sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa nafasi nyingine tena.
Amen.
Uliishia pale kusikia.
Okay. Okay. Asante kwa ajili ya nafasi nyingine na kwa ajili ya mawazo ya watumishi wa Mungu tulioko mahali hapa.
Amen.
Mwanzoni wakati nilikuwa naendelea kutoa mfano, nilisema pointi yangu kwa nini ndoto za vijana wengi hazitimii. Nilisema ni kutokusikia sauti ya Mungu anapokusemesha na kukuelekeza. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu yeye ni roho na ametufunulia sisi kwa roho.
ili tupate kuyajua yale ambayo tumekirimiwa na Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 10 mpaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzoni nilisema kwamba katika swala la maono au ndoto, Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema wala sio mabaya. Sasa Mungu anapomuwazia mtu awaye yote, awe ni kijana au awe ni mtu yoyote, anapokuwazia mambo mema wala si mabaya, maana yake ndani yake liko kusudi na Mungu anakuona wewe ni nani baadaye. Sasa nilitangulia kutoa mfano wa kitu ambacho nilikuwa nahangaika nacho mimi kama kijana, lakini kwa sababu ya kusikiliza sauti ya Mungu, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11:26 anasema, angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo na kuandamana na miungu mingine msiyoijua. Kwa hiyo unaposikia sauti ya Mungu ndani yake imebeba maelekezo. Sasa wakati nimeplani kufanya mawazo au ndoto niliyokuwa naifikiria mimi, sasa Mungu alipokuja kuzalisha ndoto ndani yangu kama yeye anavyoona, akanielekeza kitu tofauti kutoka kwenye maabara kwenda kwenye shule. Bwana Yesu asifiwe. Na akikuwa ni jambo jepesi kama kijana, ndani yangu nikawa na hofu, nitawezaje? Nitafanyaje? Hii ndio changamoto iliyomkuta Gideon ukisoma kile kitabu cha Waamuzi 6, na yeye familia yao ilikutana na changamoto ya kukaa kwenye utumwa kwa hofu ya Wamidiani, wakajificha kwenye mashimo. Sasa alipokuwa Gideon katika hali ya kutwanga ngano katika shinikizo, Biblia inasema ya kwamba malaika alipomtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe ewe shujaa. Gideon akasema, haiwezekani, mimi ushujaa nimeutoa wapi? Kwetu sisi ndio maskini, alafu tumeogopa maadui zetu ambao ni Wamidiani, tumekuja kujificha. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamtazama Gideon kama shujaa, lakini Gideon alijitazama yeye kama dhaifu, alijitazama kama yeye mtu asiyeweza, alijitazama katika jamii wao ndio maskini, wala hakuna ambacho kitu anaweza kufanya. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu huwa anasema na sisi. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu huwa anawasemesha watu juu ya kitu cha kufanya, lakini badala yake watu hawasikilizi kile ambacho Bwana amewasemesha, wanajikuta wanakwama katika maono, katika ndoto, kwa sababu unajikuta unatumikia ndoto ambayo Mungu hakukupangia tangu misingi ya dunia kuumbwa. Yeah.
Asante, karibu sana mtumishi wa Mungu January.
Amina, nashukuru. Kwa kuongeza, sababu nyingine ni kutokuwa na malengo. Kama huna malengo hutafanya kitu chochote. Mtu mmoja alisema kwamba kama hujui unakokwenda utaelekea kokote. Malengo yanafanya uelekeo uende sehemu fulani. Kama hujui unakoenda utaelekea kokote. Kwa hiyo moja ya sababu ambayo vijana inawafanya ndoto, mipango na chochote walichonacho kisifanikiwe ni kutokuwa na malengo au kutokuwa na lengo moja. Kwa mfano, kama hujui unaenda wapi, utaenda wapi? Kama hujui unakoenda utaelekea kokote. Kwa hiyo mimi ningesema hapa kwamba vijana wanatakiwa wawe na focus, wawe na malengo. Anataka awe nani, anataka kufanya nini, alafu kile anachotaka awe na anachotaka kukifanya, atafute ushauri, atafute watu, atafute viongozi wa kiroho, atafute walimu wake, aongee na wazazi ili awe na lengo la kufanya kitu fulani. Kama hutakuwa na lengo, hakuna kokote ambapo utafika. Na shetani pamoja na dunia ndivyo ilivyo, unawaza mambo mengi kwa wakati mmoja. Kama unawaza mambo mengi kwa wakati mmoja, hakuna chochote kitakacho kusaidia. Na ninaamini kabisa ni nguvu za giza, wakati mwingine ni marafiki wasiofaa, kama alivyosema rafiki yangu hapa, mtu kama Yusufu. Yusufu alikuwa na ndoto, alikuwa na maono ya kuwa kiongozi, na alipotakiwa azini na mke wa Potifa, yule kijana alikataa. Na kama angeangalia tamaa zake akamkubalia mke wa Potifa, zile ndoto zake zingeishia kitandani. Ndoto za Yusufu zingeishia kitandani. Kwa hiyo adui wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kama angefanya dhambi, ndoto zote, maono, kufukuzwa kule nyumbani kwao, kutupwa kwenye shimo, vyote vingekuwa havina faida.
Kwa hiyo lengo langu nalosema hapa, sababu kubwa inayosumbua vijana ni kutokuwa na lengo au malengo inawafanya wawe juu juu, wasiwe kwenye kitu kimoja.
Yanasababisha nini malengo hayo? Yaani anashindwaje kuwa na malengo yao?
Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Marafiki wanachangia, lakini kama nilivyosema nitangulia, hata pia na wazazi wanaweza wakachangia. Amesema mila na desturi zinachangia. Ni wazazi wa Kiafrika wanatamani watoto wafanye wanachotaka wao wakifanya.
Yeah.
Kama baba ni mwalimu, anatamani watoto wake wote wawe walimu. Kama baba ni askari, ukimaliza tu form 4 anakufanyia mpango. Maana askari wenzake wapo, wengine ni viongozi. Kwa hiyo unakuta familia nzima polisi wako 6, wako 3, wako 4. Madhara yake unakuta polisi atakuwa mkorofi. Madhara yake mtu badala ya kuwa daktari atakuwa polisi, badala ya kuwa polisi atakuwa daktari. Na kama Mungu alitaka mtu awe daktari alafu yeye akawa polisi, hatafanya vizuri akiwa polisi. Na kama Mungu alitaka mtu awe polisi alafu yeye badala ya kuwa polisi akawa daktari, ndio maana utakuta manesi wanatukana watu, wanapiga watu, wanawapa matusi paka nguoni. Sasa huyu nesi badala ya kuzalisha anamtukana mzazi. Huyu nesi nafikiri angekuwa polisi.
Ya swali itakuja kwa Raymond pamoja na Pastor January.
Jamani.
Wazazi wanachangiaje hili swala? Kama wazazi wanachangia, lakini kila mtu anavyokuwa anasema natamani kuwa nani, kila mmoja anasema mimi natamani kuwa daktari, mwingine anatamani mimi kuwa mtu fulani. Wazazi wanachangiaje kuja kuzifisha hizo ndoto zao? Na unapoulizwa unasema mimi natamani kuwa mtu fulani.
Bado ni mazingira. Hata mzazi alisababisha naye pia na mzazi wake. Tunapoongea mzazi sio tu baba yangu, baba yangu pia naye alikuwa na baba yake. Ni vitu ambavyo ni virefu, tumelisi, ni zile mila zetu, zile taratibu zetu. Kwa mfano paka leo hakuna mzazi anayetakaga mtoto wake awe mwanamuziki, na hasa wa hizi bora gospel. Lakini kama ni duniani, kama unaenda kuimba, unaenda kuruka, unaenda kucheza, hakuna mzazi atajua ni uhuni. Na wakati mwingine sio uhuni, ni kipaji anacho mtu. Unapotaka mtu asiimbe na ni kipaji chake ni kuimba, unataka akasome awe mtangazaji na anataka aimbe, so hata kama akienda hata kuwa. Kwa hiyo shida yetu tumelisi, matatizo yetu tumelisi. Mimi nimetoka kwa wazazi wangu, baba yangu naye tena alitengenezwa na baba yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni virefu, ndio maana madhara yake hata kuyakataa bado ni ngumu pia.
Asante Raymond.
Naam.
Wazazi wanachangiaje? Unapoulizwa unataka kuwa nani unasema, lakini ukiwa mkubwa mandoto zako hazifiki ambavyo ulivyosema wewe.
Okay, wazazi wana sehemu ya kwao ya kuchangia, lakini pia kama kijana mwenyewe, kama kijana anatakiwa pia kujitambua na kufahamu kweli mzazi wake anapendekezwa, anatamani mtoto wake awe nani. Na hilo naweza nikasema kwa sababu hata mimi kwa upande wangu kuna kitu ambacho wazazi walikuwa wanatamani niwe au babangu alikuwa anatamani niwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Tukiangalia kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza na mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo kila mtu anapoumbwa tangu mwanzo Mungu anamjua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Maana yake Yeremia, kusudi la Mungu tangu anaumbwa tumboni mwa mamake, lengo ilikuwa afanike kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo kijana kama kijana, linapotoka shinikizo kutoka kwa mzazi, anatamani ndoto anazoziona yeye, wewe utembee katika zile ndoto. Kijana kama kijana unatakiwa kusema na kuzungumza. Kweli baba, unatamani niwe askari, unatamani niwe daktari, unatamani niwe pilot, lakini ndoto yangu mimi ninaona ndani ninaweza kufanya biashara, kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo wazazi wanaweza wakawa wana sehemu yao, lakini pia vijana kukosa mahusiano mazuri na wazazi wao, ukaribu na wazazi wao, kuwashirikisha mawazo yao vile wanavyoona na kile ambacho kiko ndani yao, pia inaweza ikawachangia kwa vijana wenyewe kutokufika kwenye ndoto zao.
Ema, wazazi wanachangiaje kurudisha ndoto za vijana?
Wazazi kwa lugha nyingine ni walezi wa watoto. Na wazazi wana mazingira mawili. Mazingira ya kwanza ni jinsi kama mtu mwingine alivyosema hapa kwamba ule uelewa wa mzazi. Unakuta kwa mfano mzazi yeye Familia yao walikuwa ni wavuvi, na baba yake, kwa mfano baba yake na baba yangu alikuwa mvuvi, na shughuli zao zilikuwa ni za uvuvi, mara zote wakivua samaki.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi napokuja kumwambia baba, lakini mimi kuna kitu nafili ndani ya moyo wangu, nafili kuwa nesi au nafili kuwa dokta, nikafanya hizo kazi.
Mm. Yeah.
Unakuja kushangaa kwamba baba hapendi wala hataki, na anaanza kuniongoza au kunidirect. Hapana mwanangu, umekosea. Sisi siku zote ni wavuvi, na kuanzia baba yangu anaanza kunipa historia. Kuanzia baba yangu na babu yangu wote walikuwa wakivua. Tumevua ziwa Nyasa, tumevua ziwa fulani, tumevua ziwa Victoria. Unatakiwa uwe mvuvi. Kwa hiyo ufahamu wa mzee ama ufahamu wa mama au wa baba, kulingana na mazingira aliyokuwa na namna walivyokuwa wanaendesha maisha yao, ndivyo anavyotaka na mtoto wake awe. Kwa hiyo na kitu cha pili kinaitwa sensitization. Sensitization ni ile namna ya kumpa motisha mtoto, kumkumbusha ama kama kumpa hamasa. Vipi unataka kuwa nani? Vipi unapendelea nini? Vipi? Sasa unakuta hafanyi hivyo, hamwambii. Hata kama huyo mzazi hataki uwe vile unavyotaka, hataki wewe ufate yale anayotaka yeye, lakini hakusensitize, yani manake hakupi hamasa, hakukumbushi, hakupi changamoto, unaona? Hakuulizi ulizi, hivi unataka kuwa nani? Hivi ungependa kuwa nani? Sasa huyo mtoto kadri anavyozidi kukua na marafiki zake wanaanza kumvuta kwenye tabia nyingine na kazi nyingine na shughuli nyingine na mambo mengine, unakuta mwisho wa siku yule kijana anafanya vitu ambavyo havikuwa ni maono ya maisha yake. Yeah.
Ernest, kila mtu anazaliwa ana kitu, ana talent yake.
Ndio.
Kwa nini sasa talent hizo zinakuwa wazazi wanachangia kuziua? Ni kwa namna gani?
Asante. Naomba niongeze kitu hapo.
Mm.
Tunaposema mazingira ya wazazi, tuseme mazingira ya wazazi na walezi.
Mm. Mm.
Unaposema wazazi na walezi, hauishii tu kwa baba na mama. Hauishii tu kwa baba na mama, wala kwa kaka na dada.
Mm-hmm.
Unaenda mbali zaidi hata kwa walimu wanaowafundisha wanafunzi angali wakiwa wadogo, wamechangia sana.
Wamechangia kuwa hizo ndoto.
Mimi nayezungumza hapa ni mwalimu na mwenye shule ya Baby Care.
Mm.
Tunaweza tukaona tofauti ya shule tulionayo na shule nyingine kwa namna ambavyo zinawasaidia watu kuibua maono yao. Tujue kwamba kwa sasa hivi mwanafunzi anaanza kwenda shule wakati ana miaka 2. Zamani tulikuwa tunaenda shule, mtu mfano ulikuwa unaingia labda miaka 7.
Yeah.
Lakini nikiuliza wazee wangu zaidi ya mimi mpaka ushike sikio la pili.
Mimi miaka 9.
Mm.
Naona.
Miaka 9.
Sasa unaweza ukaona hayo mazingira. Kwa hiyo sasa hivi wanafunzi au watoto tulionao kwenye jamii walio wengi hawakai sana na wazazi wao, wanakaa na walezi wao ambao ni walimu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kama walimu wangetambua au wakawa na ufahamu huu ya kwamba namna ya kuwa chachu ya kuendeleza vipawa na kalama, maana vipawa na kalama vyote vinalalia kwenye maono.
Mm.
Kwa hiyo vipawa na kalama ndo vinampeleka mtu kumfikisha kwenye maono alionayo. Amesema hapa mtumishi wa Mungu akasema mtu ni kuangalia kipaji chake na kalama yake. Sasa walezi walio wengi sana na walimu tulionao mashuleni au kwenye vituo vya kulelea watoto ni kwamba hawajawa na huo ufahamu walio wengi wa kujua kipaji na kalama, maana yake inazalisha maono ya mwanafunzi ambaye anamtunza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ukimwangalia mtoto kama unamfundisha na miaka 2, 3, 4, ukiangalia anacheza kwa namna fulani, unajua kwamba huyu maono yake ambayo Mungu ameyaweka ndani yake ni kitu fulani. Lakini na mfano mzuri kwa habari ya Daudi. Baba yake Yese hakujua kama yule atakuja kuwa mchungaji mwema wa watu wa Mungu, mfalme. Hakujua kabisa. Ndio maana unaona hata Samuel anaenda kwake, anaona kabisa yule hana hata sura ya kuwa mfalme.
Mm.
Lakini Mungu ambaye aliachilia ndani ya Daudi hata kabla hajazaliwa alimjua. Kwa hiyo unaona mzee Yese anatengeneza mazingira ya kuua ndoto ya Daudi. Na sio hivyo tu, hata Daudi alipokuwa ametoka kule malishoni anakuja kusikia kwa habari ya Goliati yule Mfilisti. Anazungumza na waambia wenzake akasema huyu naweza nikampiga. Kilichokuwa kinampa nguvu ya Daudi kuweza kuwa na ujasiri wa kumpiga Goliati ni kwa sababu ya maono ambayo Mungu ameweka ndani yake. Kwa sababu maono Mungu akikuwekea ndani yake. Nilikuwa nasoma Biblia ya Kiingereza, maono kwa namna nyingine naitafsiri kama revelation, maana yake ufunuo. Kwa hiyo ni ufunuo ambao Mungu alikuwa amemwekea Daudi, anaona ushindi, amuoni Goliati. Ila wengine wanamuona Goliati wanakimbia. Kwa hiyo unaweza ukaona hadi ndugu zake walimwambia, wewe dogo tunakujua, huwezi kupambana hili lijitu kwa muda mrefu. Unaona yote hayo ni mazingira.
Kwa ujumla kwamba mazingira kwa jamii zetu tulizonazo yamechangia pakubwa sana kuharibu ndoto. Kwa namna ya kwanza, kushindwa kuelewa kile mtu au kutafsiri maono ya mtu alionayo kwa mbele. Lakini jambo la pili ni kushindwa kuendeleza yale maono ambayo mtu yuko nayo kwa mbele. Lakini pia niongezee pointi kama mbili kwa haraka kwamba jambo linalochangia pia vijana wengi maono yao yasitimie ni kutotumia muda vizuri. Kutotumia muda vizuri. Kitabu cha Efeso anasema msienende kama wasio na hekima, bali mwende kwa kuukomboa wakati. Sasa vijana wengi hatujui au hawajui kutumia muda. Nataka nikwambie mimi huwa nalala si zaidi ya masaa 7. Ninafanya kazi ya kuajiriwa na kujiajiri. Kwa hiyo unajikuta maana yake haulali. Kwa sababu gani? Unatafuta kutimiza ndoto zako. Amesema mtumishi wa Mungu hapa kwamba yeye alikuwa anawaza kwa habari ya hospitali, lakini Mungu akampa shule. Sasa Mungu anapokuambia kwamba ujenge shule, ukiangalia mazingira kabisa ya kusapoti kabisa kujenga shule, lakini Mungu ndo amekuwekea hicho kitu. Kwa ili kusudi uweze kushinda, lazima upambane, ukimbizane na muda. Na ujue unapokuwa umefikisha miaka 18, miaka 60 iko mbele tu, hapo karibu, haiko mbali. Kwa hiyo unaweza ukazeeka kabisa hujaona ulichokifanya. Kwa hiyo matumizi ya muda ni ya muhimu sana sana sana.
Asante sana. Ya, twende kwako mtumishi wa Mungu Raymond.
Naam.
Ya, pointi inayofuata amezungumzia swala la muda.
Okay.
Pointi inayofuata alafu tuenda kwa Januari kule. Twende.
Mtumishi wa Mungu amezungumzia swala la muda, kweli na yenyewe linachangia, lakini kitu ambacho nilikuwa natamani kuongezea hapo ni marafiki. Marafiki pia wana nafasi kubwa sana ya kuweza kukwamisha ndoto za mtu awaye yote au ndoto za kijana. Kwa nini? Kwa habari ya marafiki. Yesu alipokuwa anafanya kazi yake alitenga muda wake wa kuomba, na alipoingia magotini, Biblia inasema alichagua 12 miongoni mwa wale 70. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale 12 ndio walikuwa karibu na Yesu, walikuwa wakifanya naye huduma kiujumla, wakitembea nao. Kwa hiyo vijana wengi ndoto zao zimekufa kwa sababu ya marafiki walionao.
Sababu ya marafiki.
Wale marafiki, kuna msemo mtaani wanausema, huwa nikiufikiria ninaona kabisa uko sawa. Wanasema kwamba nioneshe rafiki yako nitajua jinsi ulivyo au nitajua tabia yako. Kwa sababu ile hali ya kuambatana pamoja, Biblia inasema ndege wanaofanana wanaenda pamoja. Kwa hiyo huyu kijana anapokuwa na marafiki ambao wale marafiki wana tabia mbovu, anakuwa na marafiki ambao katikati ya wale marafiki wana uwezo wa kusababisha ndoto za huyu kijana zikafa, ndoto za huyu kijana zikafikia tamati, na kile ambacho kilioko ndani yake kikaweza kikamezwa kabisa. Kwa hiyo mimi naamini kwenye swala la marafiki wanachangia sana kuua ndoto za vijana. Vijana wengi wanashindwa kutafuta marafiki ambao ni sahihi, na huwezi kuwapata marafiki sahihi pasina kumwambia Mungu akupe mtu sahihi kama rafiki wa kutembea naye, ili kuweza kunyanyua ndoto ulizonazo na kufikisha kule ambako Mungu amekusudia.
Asante sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Kitu kingine ambacho nataka niseme mimi ni elimu katika nchi zetu za Kiafrika. Elimu pia katika nchi zetu za Kiafrika inachangia. Miaka kadhaa nyuma, watoto wengi sana wa Kitanzania walienda kusomea Uganda pamoja na Kenya. Alafu miaka hii ya juzi hapa tunaona angalau tuna shule nzuri katika nchi yetu. Na niliangalia tu kwa nini tupeleke sana watoto Uganda pamoja na Kenya, kwa nini si kwetu Tanzania? Kitu ambacho nilikigundua Uganda, nilikuta kwamba mtu anaweza akafundisha nursery school, ni mwalimu, lakini elimu yake ni ya chuo kikuu. Anafundisha shule ya msingi, elimu yake ni ya chuo kikuu. Lakini kwetu aliyekuwa anafundisha nursery, aliyekuwa anafundisha shule ya msingi, wengi ni elimu ya form 4. Kabisa kabisa.
Kweli, ya kweli.
Na alikuwa huyo mwalimu wa form 4 akijiendeleza, anasoma, anafundisha, anasoma, akishamaliza tu form 6 akaenda chuo, anahama, anaacha kufundisha shule ya msingi, anahamia kufundisha sekondari. Kwa hiyo wengi sana waliposoma tu wakatoka ile form 4 ya kwao wakaenda mpaka chuo kikuu, walihama wakatoka kufundisha nasale wakahamia kufundisha sekondari.
Lakini miaka ya karibuni hiyo kitu imetokea. Sasa hivi wapo kabisa, anafundisha darasa la kwanza, elimu yake ni ya chuo kikuu. Anafundisha shule ya msingi, elimu yake. Nafikiri hiyo imesaidia kwamba angalau kuna vitu ambavyo tunavipata kwenye taifa letu, na watu wameanza kuwa ni wazito sana kuchukua watu kupeleka Kenya, kupeleka Uganda, kwa sababu walichokitafuta Uganda kwa sasa hivi Tanzania kinapatikana. Hapa tu nasikia jamaa na shule imenifurahisha, rafiki yangu tena na shule. Kwa hiyo hii inatia moyo kwamba na walimu ni moja ya sababu wanasababisha.
Wanaosababisha.
Taifa lolote linafundishwa na walimu, iwe ni kanisani.
Mwalimu anauaje hicho kipaji au hizo ndoto za kijana?
Elimu ya mwalimu ni ya muhimu sana. Mwalimu ndo anayetengeneza ndoto za mtu yoyote duniani. Walimu, madaktari wamefundishwa na walimu, askari kafundishwa na mwalimu, taaluma yoyote anafundishwa na mwalimu. Sasa kama anayekufundisha na yeye hayuko vizuri, maana yake anakufundisha kitu ambacho si halisi. Na kama si halisi, hata wewe hautakuwa halisi. Kwa nashukuru kwamba hii miaka yetu kuna kitu kinatokea kwenye nchi za Kiafrika, kwenye nchi yetu, kwamba kuna elimu, walimu wanabadilika, na hii ndio nzuri. Naamini kuna kitu Mungu anakifanya kwenye nchi zetu.
Wanasema nguvu za giza nazo pia huchangia kufifiza ndoto za mtu. Ikoje hiyo? Wanasema
Ninaamini kwamba nguvu za giza, ninaamini kwa sababu kuna ulimwengu wa kiroho wa nuru, kuna ulimwengu wa kiroho wa giza.
kwa kiaje?
Katika huduma yangu ya maombezi, sio mara moja au mara mbili, nikupe kituko kimoja utashangaa. Kanifuata binti ambaye namjua, ananijua, amemaliza chuo kikuu, anafanya kazi kwenye taasisi fulani, akaja nimuombe, amesahau kuandika.
Eh?
Nikampa daftari, A hawezi kuandika. Alafu amesoma mpaka chuo kikuu. Nilishtuka, nikashangaa na hiki kitu na kipo. Kwa nilichokifanya, nilimwambia shika kalamu, daftari hili, alafu anza kuandika. Alafu mimi nikashika mkono. Yeye anaandika, mimi naomba. Yeye anaandika. Tumefanya hilo zoezi karibia saa nzima, akarudi kwenye hali yake ya zamani, akaandika vizuri. Lakini sasa hebu waza, amemaliza chuo kikuu, anafanya kazi kwenye taasisi kubwa, anasahau kuandika. A, hawezi kabisa, A, B, C. Sasa ndio maana nasema ulimwengu wa giza, ukitumia nguvu za mapepo, majini na wachawi, unaweza ukafanya mtu ukamwathiri eneo lake la elimu.
Karibu sana Emma.
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji. Nilikuwa naomba nimalizie ile pointi yangu ya kwanza kabla sijaja pointi ya pili. Nilizungumzia kwamba vijana hawazami katika maombi, na nataka tu niongezea hapa kitu kipengele tu kidogo kinasema faida ya maombi.
Maombi.
Faida ya kwanza ya maombi, ukiomba Mungu anakupa haja ya moyo wako. Ukiangalia katika Yohana sura ya 16 mstari wa 24. Ukiomba kijana, ukiomba Mungu atakupa haja ya moyo wako, atakupa maono yako, atakuonyesha. Faida ya pili ya maombi ndio jibu la lile swali ulilomuuliza mtumishi pale kwamba maombi pia yanazuia nguvu za giza. Ukiangalia katika kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12 mpaka 14 inaonyesha kwamba tangu siku ya kwanza ambayo Danieli alijiweka kuanza kuomba, alikuwa tayari ameshaletewa jibu lake. Unaona? Sasa kitu gani kilichokuwa kinazuia ni kwamba yule malaika Gabrieli ambaye alikuwa ametumwa kuja kumletea jibu, wakati analeta jibu njiani kulikuwa na nguvu fulani za giza zilikuwa zimezuia. Unaona? Kwa hiyo vijana tunapaswa kuelewa ili kwamba pia kuna nguvu za giza ambazo zinazuia kushusha majibu yetu. Tunahitaji kukaza katika maombi. Faida ya mwisho, maombi yanaonyesha usiriazi wetu kwa Mungu. Kwa mfano tunapofanya maombi ya kufunga na kuomba, unafunga, unaokufunga manake hauli, unajinyenyekesha mbele za Mungu, inaonyesha usiriazi mbele za Mungu. Na ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 11, naomba nisomee Luka sura ya 10, niangazie Luka sura ya 11 mstari wa 8. Utaona hapo inaonyesha usiriazi wetu mbele za Mungu. Luka sura ya 11 mstari wa 8.
Okay, Luka.
11 mstari wa 8.
Okay.
Yeah.
Biblia inasema, nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba ataondoka na kumpa Kadiri ya haja yake.
Kwa vile asivyoacha yani kwa vile anavyombuguzi. Hiyo ukisoma Luka inaelezea rafiki na rafiki, rafiki akaenda usiku akamgongea, huyu naye amelala na mke wake usiku wa manane. Sasa ni rafiki yake sawa, lakini amechoka, ameshindwa hata kwenda kuamka kumsaidia. Lakini kwa vile anavyozidi kumbuguzi, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa vile tunavyozidi kumbuguzi Mungu kwa kuonyesha usiriazi wetu, kwa kufunga, kwa kuomba, hii itamfanya Mungu kufungulia njia tukapata maono yetu. Bwana asifiwe sana. Na ni changamoto gani inayowafanya vijana wasiingie kwenye maombi? La kwanza ni majukumu. Unakuta tayari kijana mkubwa kama mimi tayari ana majukumu mengi sana, labda nimeshaoa, lakini bado sijafikia hatima yangu, bado sijafikia maono yangu, na nimeshaoa, ama ninamwangalia mzazi wangu mama au baba, ama nina watu fulani fulani ambao natakiwa niwatunze, niwalinde, ama niwawezeshe na kadhalika. Sasa ule muda sasa wa kuanza kuomba, ule muda wa kuanza kufikiria hivi maono yangu ni yapi, haupo tena. Majukumu yamesha nibana, siwezi tena. Changamoto nyingine ni kupuuza. Unapuuza tu, yani unapuuza tu, bana, haina maana tena mimi kujua maono yangu na kutembea katika maono yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa pointi yangu ya pili ambayo nilikuwa nataka nizungumzie hapa ni utakatifu. Utakatifu pia unachangia sisi vijana kutokufikiwa maono yetu, Mungu kutokusababisha maono yetu kufanyika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hafanyi kazi na watenda dhambi. Mungu hana urafiki na watenda dhambi. Mungu siku zote huwa ni adui na watenda dhambi. So anapoangalia duniani, ananiangalia kama mimi kijana niko kanisani, lakini baadhi ya tabia zangu ni nzuri, baadhi ya tabia zangu ni mbaya. Hawezi akasababisha kitu kutokea katika maisha yangu. Kwa vijana tujiangalie, tuangalie maisha yetu tukiwa watakatifu, Mungu atasababisha kitu.
Ya, nipate kujua kwako Ernest, utofauti uliopo kati ya ndoto, maono na kipaji vinafanyaje na vinafanyaje kazi? Swali hili utanijibu Ernest, utanijibu Raymond pamoja na Januari. Karibuni.
Asante ndugu mtangazaji. Na nilianza mwanzoni kuzungumza kwamba maono, yes, kwamba maono ni ile picha mtu anaipata ya ndani ya fikra.
Kipaji, maono pamoja na ndoto.
Na kibibilia, unajua kijamii tunachanganya hivi vitu, ila maono ni yale yanayokuja wakati hujalala. Sio lazima uwe umelala au uko kwenye usingizi. Maono mtu anapata picha, ni malengo ambayo anakuwa nayo ndani ya fikira zake na akili zake, ambayo ni yale yajayo. Lakini ndoto, mara nyingi unajua tunapotafsiri haya maneno, ndoto kwenye kijamii tumeyaweka kama vile malengo, ndoto. Lakini ndoto uhalisia ni kwamba ni ile picha unayoipata kutoka kwenye usingizi. Mtu yuko kwenye usingizi anaota yale mambo yajayo, yaliyopo au yaliyopita.
Yeah.
Ndoto inaweza ikawa yaliyopita, lakini inaweza ikaota aliyoyafanya leo au yajayo. Lakini maono ni yajayo. Yaani maono yenyewe yamebezi kwenye yajayo. Yaani maono ni ile, ni kama imani, yani yajayo, yanayotarajiwa.
Ndio.
Lakini ndoto unaweza ukaota yaliyopita, yaliyofanyika huko nyuma. Lakini kipaji, yes, ni ile karama ambayo Mungu ameweka ndani. Ni karama Mungu ambayo ameweka ndani. Ile kitu ambacho amekuwekea ndani wewe kikutambulishe. Unajua hivi vitu vinatutambulisha.
Kuwa huyu ni mchezaji, huyu ni mtu fulani.
Huyu ni mchezaji, huyu ni daktari. Daktari na yenyewe ni kipawa, kwa sababu kusoma masomo ya sayansi ni tofauti sana na kusoma masomo mengine. Mwingine ana karama ya kuwa nesi, hiyo ni karama kabisa. Mwingine anaweza akafundisha vizuri. Kwa hiyo kuna tofauti hiyo. Lakini pia naomba niongezee kitu hapo, inawezekana muda wetu umekimbia.
Yeah.
Nizungumze kitu kwamba kwa habari ya nguvu za giza ipo mashuleni kwa asilimia kubwa. Mimi nina ushuhuda mzuri tu kwa sababu ya kuwa na eneo la kufundisha wanafunzi. Niliwahi kukutana na mwanafunzi mmoja amekuja kujiandikisha shuleni, nikamfundisha wiki ya kwanza, ya pili. Aliporudi siku anaanza kuandika darasani, mkono ukapinda, ukavimba, ukapinda alafu ukavimba. Hapo hapo ninaangalia. Kwa hiyo nikamwombea akawa vizuri. Akarudi nyumbani. Akarudi nyumbani siku mbili tatu, siku ya nne akiwa anataka kuingia darasani. Kule kumbe wachawi walimwahi kabla hajavuka kwenye ile ngazi ya kuingia darasani, akadondoka hapo. Ghafla nikasikia kelele tu, nikaja mahali pale, nikafika, yule mtu amegoma, yani wamegoma ulimwengu wa roho wa giza aingie darasani.
Asisome.
Unaona, nikamwombea akawa vizuri mpaka akaendelea vizuri. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini nimalizie kusema matumizi hasi ya teknolojia ni sababu kubwa inayositisha maono ya vijana.
Matumizi hasi ya teknolojia. Teknolojia hizi simu tulizo nazo, hii mitandao tulionayo ni muhimu sana, lakini vijana tunaitumia au vijana wanatumia hasi. Kwa hiyo ni matumizi hasi. Kwa mfano, teknolojia au simu, unaweza kuunda grupu. Mimi nina magrupu ya mafundisho ya vijana, ya ndoa, ya maono ya vijana. Ninaweza nikatangaza biashara, naweza nikafanya biashara kupitia simu. Lakini kuna vijana ambao kupitia hii teknolojia wanaitumia kwa ajili ya kushinda kuangalia video ambazo zina maana, kushinda kufanya umbea. Kama ni mabinti na wako kwenye rika ya kufanya mambo ya kimaendeleo, wanashinda kule, wanachati, wanafanya vitu asi. Kwa hiyo unakuta matumizi hasi ya teknolojia yanachangia pakubwa sana kuharibu au kusitisha ndoto za vijana zisifikie hatima.
Asante. Ndoto kama alivyosema aliyetangulia ni kitu ambacho kinatokea mtu amelala. Unalala, unaota ndoto, lakini tumechanganya, imekuwa ni lugha ya Kikristo au ya Kipentekoste zaidi. Kila kitu ni ndoto, ndoto. Unataka kuoa, unasema ni ndoto. Umeona maono, unachanganya. Kwa hiyo tunavichanganya. Lakini mara nyingi ndoto ni kitu ambacho umelala, alafu kikaja kwenye ufahamu wako ambacho Mungu anaweza kukuletea wakati umepumzika. Inataka kufanana na maono. Maono ni ile picha ya ndani ya malengo, ya mipango, ya makusudi, vitu ambavyo unataka uvifanye. Kwa hiyo kuna wakati ni kama tunaongea kitu kimoja au vinafanana. Lakini kipaji ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho. Kila mtu ana kipaji. Kila mtu ana kipaji. Ndio maana tukashangaa kwa sisi ambao sio ambao tuko kanisani, tunashangaa mtu yuko duniani anaimba kuliko mtu aliyeko kanisani. Si ni sawa? Na nyimbo zina upako. Zina upako. Unaweza kukuta utatikisa hata kichwa. So alizaliwa, ile kitu mtu anazaliwa. Na kila mtu duniani Mungu amempa kipaji. Kuna kuimba, kuna kucheza, kuna mambo kama ya sarakasi. Ni vitu ambavyo mtu akijua kwamba ana kipaji fulani, alafu asiishie kuwa nacho, akiingize darasani, akafundishwa. Anapofundishwa kipaji huwa kinakuwa, anapata uzoefu, anapata maarifa. Kwa hiyo kipaji ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho.
Raymond, karibu sana.
Asante. Wenzangu wamezungumza vizuri. Kwa tafsiri kwenye eneo la ndoto umesema kwa habari ya ndoto, maono pamoja na kipawa au vipawa. Kwenye eneo la ndoto kama ndoto linaweza limejigawa sehemu mbili. Kuna ndoto kama ndoto, mtu anaota ndoto usiku, kuna ndoto za kimungu, kuna ndoto za mashetani, kuna ndoto kwa ajili ya shughuli nyingi, na kuna ndoto kutokana na hali ya kiroho ya mtu mahali alikolala. Lakini pia ndoto ukijaribu kuangalia kwa Biblia, ukijaribu kuchambua kiundani, unaona kuna kitu kinaitwa maono. Lakini ukiangalia sehemu nyingine unakuta sehemu pameandikwa wazo, wazo la Mungu au kusudi au mapenzi ya Mungu au ndoto. Unakuta ni kitu ambacho kinasharabiana kumaanisha kitu kimoja. Ndio maana tangu mwanzo nikasema kwamba ndoto au maono ni picha ya jambo lolote unaloliona mwisho wake tangu mwanzo. Na Mungu tuliye naye anatangaza mwisho wa jambo tangu mwanzoni. Ni kama mwanzilishi wa ndoto na maono. Lakini vipawa au karama ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho. Yesu alipozaliwa, kitu ambacho kilikuwa ndani yake Herode alijua. Akasema nataka kupata habari za mtoto ili niende nikamsujudie. Lakini lengo lake ilikuwa sio kwenda kumsujudia. Lengo lake ni kwenda kumwangamiza, ni kwenda kumuua. Maana yake katika ulimwengu wa roho mtu anakuwa anajulikana yeye ni nani baadaye. Kwa hiyo nikirudi kwenye ile point ambayo amezungumza mtumishi wa Mungu hapa, ufalme wa giza unachangia kwa kiasi kikubwa sana kuharibu ndoto na kuharibu maono na vipawa ambavyo viko ndani ya watu. Wametoa mifano, sisi tuko kwenye taasisi za kishule, changamoto ambazo tunaziona, nguvu za giza zinaharibu sana ndoto za watu. Nguvu za giza na ufalme wa giza unaharibu sana maono ya watu. Kwa hiyo Mungu anamkusudia mtu tangu kuzaliwa, wewe utakuwa dokta, wewe utakuwa mhubiri, wewe utakuwa injinia, lakini ufalme wa giza unafanya bidii sana kuhakikisha unazimisha zile ndoto za watu na wafikii kule ambako Mungu amekusudia wafike.
Ya, Pastor January na nini sasa watu waweze kufanya ili waweze kufikisha ndoto zao? Ernest hapo. Nini watu wafanyaje ili waweze kufikisha ndoto zao ziweze kutimia? Tutakuja na kwa mtumishi January, tutakuja Emma pamoja na Raymond, tumalize moja kwa moja.
Asante. Jambo kubwa sana ni kumkimbilia Mungu aliye hai. Kitabu cha Zaburi ya 146 mstari wa kwanza anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo iwe ni nguvu za giza, mwenye uwezo wa kusolve hilo tatizo ni Mungu mwenyewe. Unaweza ukakuta mwingine mtoto amedondoka kula, anampeleka kwa waganga, anamkimbiza mara amempeleka Misungwi, mara amempeleka eneo fulani, lakini mwenye kumaliza hilo tatizo ni Mungu mwenyewe. La kwanza. La pili, katika huyo Mungu mwenyewe ukiwa naye, maana yake atakufanya wewe kukupa maono haya yaliyo halisi, yaani ujiishi wewe. Unajua vijana wengi hawajiishi wao wanaishi maisha ya wenzake. Ndio maana limesemwa neno la marafiki, wanaishi maisha ya wenzao, wanaishi maisha ya marafiki zao. Kwa hiyo Mungu atakupa neno la kujiishi wewe kama wewe, ujijue wewe kama wewe, kwa sababu kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kwa hata fungua ufahamu wako, atakupa akili. Na Paulo anamwambia Timotheo, anasema Mungu atakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo Mungu akikupa akili, maana yake anafungua ufahamu wako. Kwa hiyo pointi ambayo naweza nikasema kwa kijana anayenisikiliza, awe anamjua Mungu, hajamjua Mungu, basi anayemjua Mungu akaze kumjua Mungu ili kusudi aendelee kutembea katika huo mstari, lakini ambaye hajamjua Mungu amjue Mungu sasa ili kusudi aweze kutembea huo mstari, na Mungu atamuonyesha kile Mungu alichokiweka ndani mwake, kwa sababu Yeremia 1 mpaka mstari wa kwanza mpaka 5 utaona anazungumza neno zuri. Kabla mtu hajaumbwa alimjua, na kabla hajatoka tumboni mwake alimtakasa, amemweka. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mtu anapewa na Mungu mwenyewe wakati anazaliwa. Kwa hiyo pointi kubwa, watu wamjue Mungu aliye hai ili kusudi aweze kuwavusha na kuwapeleka katika kile Mungu alichokiweka ndani yao.
Baba yake na mnadhiri anaitwa Samsoni alipotokewa na malaika kwamba mke wake atazaa, aliuliza maswali mawili kwa malaika. Aliuliza huyo mtoto atakuwa namna gani, lakini pia kazi yake itakuwa ni kazi gani. Fikiria, mimba haijaingia, lakini baba anauliza kazi ya mtoto atakayezaliwa. Pointi yangu ni kwamba mwanadamu yoyote duniani anazaliwa tayari ni mtu fulani, ni mwalimu, ni askari, ni daktari, ni mwanasiasa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo muhimu ni kujua kwamba Mungu amekuita ufanye kitu gani. Halafu hicho ambacho Mungu amekuitia, hebu ingia kwenye maombi, tusidanganyane. Pasipo maombi hautaweza kufanya neno lolote. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 panasema, nilitaka kuja kwenu mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Sasa imagine Paulo mtume mkubwa akaandika vitabu vingi, anasema alikuwa na safari ya kimisheni mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani alimzuia. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuzizuia hatima zetu. Kwa hiyo kubwa, tumuombe Mungu atatusaidia na ndoto zetu zitatimia.
Asante sana mtumishi, karibu sana.
Ya, asante. Nilikuwa naomba unisomee Yakobo, uniangalizie Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Yakobo 4.
Mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Sio katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Hapo hapo kwamba hata mwaomba lakini hampati kwa sababu mwaomba ili mvitumie kwa tamaa zetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitu nachotaka kuwaachia vijana kwamba inawezekana wakati mwingine una maono ya kuwa mtu fulani, lakini yale maono ulionayo si halisi ya kimungu ambayo Bwana alitaka uyafanye. Ni namna tu fulani unataka kuwaonyesha watu, ni namna tu fulani unataka watu wakuone kwamba wewe labda ni mfanyabiashara mkubwa, ama unafanya hivi ama unafanya vile. Ndio maana unakuta kile kitu hakifanikiwi. Kwa hiyo jaribu kurudi nyuma, kaa mbele za Mungu, muombe Mungu akuelekeze, akupe uhalisia wa maono ambayo ameyaweka ndani yako. Na kama ni maono ya kweli ya Mungu ambayo ameyapanga juu ya maisha yako, lazima atafanyika, kwa sababu hayatafanyika kwa maana ya tamaa, hapana, ni kwa makusudi ya kumtukuza na kulisifu jina la Mungu katika maisha yako.
Asante mtumishi wa Mungu wema, karibu sana Raymond.
Asante sana.
Nawaambiaje vijana?
Vijana nawaambia, Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Vijana wanapita kwenye changamoto kubwa, na shetani anafanya kila aina ya kusudi kuhakikisha anazifisha na kuziharibu ndoto za vijana. Sasa rai yangu mimi kwa vijana wanaonisikiliza, wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu, mahala popote mawimbi ya sauti ya Living Water yanapowafikia vijana mahali waliko, wanatakiwa wamjue sana Mungu kwenye maisha yao vijana. Na watakapochukua jukumu la kumjua Mungu kwenye maisha yao vijana, ndipo watakapokuwa na amani. Sasa ile amani ya Mungu inayokaa ndani yao ndivyo itakavyoweza kuwafanikisha katika kila hatua. Kwa hiyo hapa duniani pasina msaada wa Mungu hatuwezi neno lolote. Kwa sababu unapokuwa karibu na Mungu utapata neema ya wokovu. Unapokuwa karibu na Mungu utalindwa na nguvu za giza. Unapokuwa karibu na Mungu atakupa akili na mawazo na ufahamu. Kama vile nilivyotoa ushuhuda, nilikuwa nawaza kwa ajili ya lengo la kufanya kitu fulani, kwa sababu niko karibu na Mungu akaniambia hapana, ili jambo si la wakati huu, fanya jambo hili kwa wakati huu. Kwa hiyo kijana, mahala popote unaponisikia, tamani kuwa na Mungu kwenye maisha yako. Atakuongoza, atakusemesha, ataongoza hatua za maisha yako. Kwa hizi changamoto zote ambazo tumezizungumzia, utatuzi wake ni kuwa karibu na Yesu kwenye maisha yako.
Asante. Kwa majina ya kwako haraka haraka.
Kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Raymond Romward Ruangwa, ninatoka kanisa la EAGT Buzuruga kwa mchungaji Simon.
Asante.
Na mimi pia kwa majina naitwa Emmanuel Shadrack Kimaru, natoka mtaa wa Majengo Mapya karibia na kituo cha Maria Center. Kanisa langu ni EAGT Majengo Mapya kwa mchungaji Onesmo Joseph. Watu wote karibuni sana.
Mchungaji January Francis, EAGT Butimba.
Ernest Lwelengela, EAGT Buzuruga kwa mchungaji Simon Joseph Nambo.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Amen.
Msikilizaji, ni watumishi wa Mungu ambao walikuwa mahali hapa.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.